E bwana, jiji ni la moto kweli kweli, yani jiji limechafuka ile ile, na hii ni baada ya mwanadada Mange Kimambi kuweza kufungua application yake na kuposti vitu ambavyo sometimes vimekuwa vikichafua watu, vikiwapa watu magonjwa ya moyo. Unakuta tu asubuhi umelala umeamka, unakutana na connection yako kwa Mange Kimambi ambayo wewe mwenyewe hujui pia hata imefika fikaje huko, imefika saa ngapi, yani wewe mwenyewe unajiuliza. Sasa amekuwa pia akizungumza vitu vingi sana ambavyo vinasadikika kwamba ni vya uzushi, lakini vingine vimekuwa ni vya ukweli na watu wamekuwa wakienda kujisafisha. Yani mtu akisemwa kule bila evidence, basi atakuja na kujisafisha. Moja kati ya watu ambao wamesemwa ni huyu hapa chawa wa Diamond Platnumz, anaitwa Issa Azam. Nafikiri kama wewe ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii utakuwa umeshakutana sana na hii sura kwenye pages za udaku udaku huko, akiwa ana trend kwa kuzungumza ama kumzungumzia Diamond Platnumz huku akimkandia sana Harmonize. Moja kati ya clip ambayo alisemekana ama alionekana akiwa anamkandia Harmonize ni ile ya kusema kwamba Harmonize ameondoka na kanzu yangu Wasafi na juzi nimemuona tena amevaa. So huyo hapa Issa Azam bana. Sasa mimi leo sitaki kuwa mtu wa kusimama upande mmoja, nitakuletea pande zote mbili. Nitakuletea story ambayo Mange Kimambi amezungumza kwenye ukurasa wake, lakini pia nitaleta majibu ya Issa Azam juu ya kile ambacho inasadikika anakifanya. Inasadikika kwamba Issa Azam, Mange Kimambi kwa mujibu wake anasema huyu Mr. bwana anaishi na mwanaume mwenzie pika pakua. Hayo ni mashtaka ambayo Mange Kimambi ameweza kumtuhumu nayo, lakini Issa Azam hajataka kufumbia macho huu upuuzi, na kama unavyomjua Issa Azam ni mtu wa kuzungumza sana, so amekuja kwa Diva the Boss kuja kuweka clear the air. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba wawili hao bwana Diva na Issa Azam huenda kawa wameungana, na ukizingatia wote ni watoto wa Wasafi pale, wakaona bana inakaaje hii, kwa nini tukae kimya, tumkalie kimya huyu adui yetu, hebu njoo bana Issa Azam, njoo hapa tumjibu huyu mwana mama. Kwa sababu nimesema sitaki unafiki, siku ya leo nitaanza na maneno ambayo Mange Kimambi ameweza kuyazungumza kuhusiana na kijana wa watu Issa Azam, na kichwa chake cha habari akaanza kwa kusema kwamba Issa Azam anatembea na mume wa mtu. Akaendelea kwa kusema kwamba haya bwana, picha linaanza mwaka 2013. Yule kaka Lampard Electronics alioa huo mwaka, wakabahatika kuzaa watoto wawili na mkewe, na walikuwa na maisha yao mazuri tu na huyo mkewe. Huyo Lampard na mke wake walikuwa wanaishi maisha yao vizuri tu. Walikuwa na hilo duka lao la Lampard Electronics na nyumba zao za kupangisha. Basi fast forward 2018, huyo Lampard Electronics ndio urafiki na Issa Azam ukanoga, huku mke wake akijua Issa ni rafiki wa mume wake. Kila jinsi mwanaume alivyozidi kuwa close na Issa ndivyo jinsi mambo yalipoanza kubadilika home. Mke mtu akapigwa marufuku kwenda dukani kwao kusimamia kazi. Kila mara mume akawa anamwambia mke aende holiday sehemu kwao au South Africa. Mke anashangaa, huyu toka lini anataka mimi niende holiday? Lakini sasa akawa anaenda tu, atafanyaje? Mara akawa anaambiwa akatembee kwao, yani ilimradi tu asiwepo home. Mke akaanza kuhisi mumewe lazima atakuwa na mwanamke mwingine, maana amekuwa na mambo mengi kweli kweli. So one time akiwa kwenye hizo holiday mumewe alizokuwa akimfosi, akarudi nyumbani bila kumwambia mume wake. Akaingia nyumbani saa 12 asubuhi akiwa na uhakika kuwa leo atamfumania mume wake na mwanamke wake. Sasa aliyokuja kuyakuta huko nyumbani sio yale aliyoyatarajia kuyaona, wala hakuamini alichokiona. Alimkuta mume wake huyo Lampard Electronics na Issa Azam wakiwa wamelala kitandani kwenye kitanda chake na magodoro yake na mashuka yake, wakiwa wanakoroma, habari hawapati. Mwanamke ndo kuanza kupiga ukunga pale, ndo Issa Azam na mumewe wakakurupuka wakiwa utupu wa mnyama. Badala mumewe aombe msamaha, akamgeuzia kibao mkewe. Unaambiwa akamtandika kweli kweli na akamfukuza nyumbani moja kwa moja. Hapo mke mtu anafukuzwa ilikuwa ni mwaka 2020. Akamfukuza mkewe na watoto wao wawili. Tokea pale mke kafukuzwa hiyo 2020 mpaka leo hii tunavyoongea, Issa Azam bado anaishi hapo nyumbani, ndio amehamia kimoja nyumbani kwa huyo dada. Yani ndio amekuwa mke kabisa wa Lampard na wanaishi pamoja pika pakua. Haya ni maneno ya Mange Kimambi guys. Mimi na copy na kupaste. Anaendelea kwa kusema kwamba hizo video hapo ndio nyumbani kwa huyo dada na Lampard, sio kwa Issa hapo.
Hapo ni kwa huyo dada na mume wake. Nyumba iko Mbezi Beach, yani Isa ndio kawa mama mjengo. Hiyo video Isa ndio kawa mama mjengo, na hiyo video kitandani iko kitanda cha master bedroom ya Lampard. Yani ni kitanda huyo dada alikuwa analala na mume wake, ndo Isa Azam anaposti tu Insta bila woga wowote. Na kuna kipindi Isa alikuwa anamchamba kabisa huyo dada kwa simu, mameseji, na akimkuta sehemu anamnyali, yani ni mtu na mwenzie kabisa. Sasa kilichotokea kama 2 weeks ago ni huyu Lampard Electronics alifiwa na dada yake. So akaenda kuzika huko Moshi, na mkewe Lampard aliyemfukuza pia alienda huko msibani. Sasa story kubwa ikawa Lampard na Isa Azam. Familia ikawa inadai kuwa Lampard amemtoa kafara dada yake baada ya kupelekwa kwa waganga na Isa Azam. Baada ya mke wa Lampard kuondoka, biashara ikawa inashuka kweli kweli. Isa akamwambia Lampard, mkeo lazima atakuwa anakuroga, twende kwa fundi. Ndio kwenda huko akaambiwa mtoe kafara huyo dada yake. Na hapo dukani kwa Lampard wafanyakazi wenyewe wakawa wanalalamika, maana mpaka wanapewa dawa za kutafuna wakiwa wanaongea na wateja. Yaani uchawi uchawi mtupu. Na yote hayo ameyaleta huyo Isa baada ya kuwa bosi pale dukani. Yes, Isa ndio bosi pale dukani. Yaani nafasi zote za yule dada amezishika Isa. Ndio hivyo, hiyo nyumba mnayoona anaposti Insta ni nyumba amemtoa mwanamke na watoto wawili, ndio amehamia yeye, na kitanda hiko anaposti ni kitanda Lampard alichokuwa anafanyia mkewe. Jamani jamani, mpaka wakazaa watoto wawili, sasa ndio analala na Isa. Akamalizia kwa kusema akiripoti kutokea Marekani ni yeye dada wa taifa. Sasa basi, dada wa taifa kama anavyojiita mwenyewe amezungumza ya kuyazungumza. Ndiyo, tumesikia. Isa Azam ana yepi ya kusema?
Kifua. Kwa hiyo ex wako ndo anahusika pia wewe kuchafuliwa.
Kuna vitu vingi sana hapo, kuna business, kuna ex, kuna vita za mjini, kuna vita ni nyingi sana, unajua vita ya muziki, unajua sisi tuko na watimu, vita ni nyingi sana.
Mm, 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 mm. Najua nafahamu. Mm,
Sasa huwezi kujua umepigwa wapi, shida ni nini, au ni yeye mwenyewe huko, kwa sababu before nilikuwa natia kifua mbele kwa watu wengi sana, akimchafua nani nani, anaongea uongo mtupu, yaani chochote anachopost ni uongo mtupu.
mm, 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 mm,
Kama ni ukweli basi adili na mimi.
mm. Turudi sasa hizo clip ambazo tunaambiwa zipo zako. Is it true kuna clip ambazo zipo zako?
Yeah, nazo nahisi.
Wewe mwenyewe uko okay?
Mimi sina, mimi kwa uwezo wangu na ninamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, nimepewa nguvu ya asili, sijawahi kutumia kitu chochote chochote, na kwa bahati mbaya au nzuri, hata
Mm, mm,
Okay.
ukiangalia toka naanza kupambana, followers wangu, akaunti yangu, maisha yangu yako wazi, sio yale ya kufeki.
mm. Yako wazi. Mm, mm,
Watoto wangu na waposti unawaona na watapambana nao, hangaika nao sometimes mpaka naenda nao mpaka kwenye matangazo nipate la kula, yani sija feki.
mm, mm, mm.
Kwa sasa nikamwambia yeye na yeye,
Kwa hizo kashfa ni za ukweli au za uongo?
kashfa hizi ni za uongo ambazo zimenichafua mimi na kuchafua familia yangu, na nimeumia sana sababu wanangu ni wakubwa wako shule.
Hujanijibu. Mm. Na wake zako wamechukuliaje?
Wake wanasema ni mtu, wamesema ni mtu maarufu au lazima yakukute.
Au ndo peleka moto, pelekee moto. Mm, mm.
Na mamangu
Yeah, basi bwana Isa Azam ndo huyo hapo ameweza kuzungumza, amekanusha hizo habari.
Pressure umelia kifua.
Kwa hivyo hapa tumwamini nani? I don't know. Diva amemuita Isa Azam aje ku clear the air. Isa maskini ya Mungu, ka kijana ka watu handsome, lakini hatuwezi kujua, yani sisi hatuwezi kujaji mtu, hatuwezi kuhukumu mtu, hatuwezi kukubali wala kukataa ili hali hatukuwepo eneo la tukio na hatujui. Sisi yetu macho na masikio jamani, au sio? Ndo hivyo. Kwa shutuma ambazo zimemshukia Isa Azam juu ya kuwa na tabia za ushoga, amekuja kuclear na kusema kwamba sio kweli jamani, huyo Lampard mimi simjui for real, mimi mwenyewe binafsi simjui ni nani, lakini mwenyewe Mange anasema kwamba ndiye mtu ambaye amekuwa akitoka na Isa Azam, wakati Isa amekuwa akibisha hizi skendo kwamba sio za kweli. Basi kwa wale wapenzi wa filamu, naendelea pia kuwasisitiza chaneli yetu ya Bongo Movie Nyarugusu naendelea kukuwekea vitu vikali, tamthilia pamoja na filamu fupi ziko huko, unaweza kwenda kuburudika wewe pamoja na familia yako bila kujali nini umri wenu, mpishano wa umri zile bwana anaangalia mtu yoyote akiwa na mtu yoyote, sio zile movie ambazo lazima Uwe una skip skip tu. Zile bana ziko tu hapo, unaangalia na mtu yeyote, zina adabu na heshima zake. Mimi sina la ziada na nikutakie tu wakati mwema. Endelea kusubscribe. Bye bye.